Vyombo. Polisi wana intelijensia, kama wana intelijensia wayajue, na naamini wanayajua yanayopangwa kwa vurugu. Kama watashindwa kulivumilia, watashindwa kulijua hili na kulisimamia lisitokee, litatokea, na likitokea litakuwa kubwa kweli kweli. Hakuna mtu ambaye atakubali kuishi maisha tunaoishi. Manake leo ikiwa tuko hivi, baada ya hapa tutakuwa vipi? Kwa hivyo tunasema na hatusemi kwa utani. Hiyo miaka usifikirie kwamba watu wamekuja vikosi, watu wakakimbia. Walikuwa wakikimbia kwa sababu ya woga, walikuwa wakikimbia kwa sababu ya kuepusha vurugu, wakiwa na imani, wakiwa na tamaa kwamba wenzetu watakuwa waungwana, wenzetu watatanabahi kwamba wao wana dhima, wamejipa dhima ya nchi hii. Lakini mwisho wa siku tumeona kwamba hawafahamu, hawajui. Kwa wao muhimu ni kuwa na madaraka, mtu akaiba, akakwapua, akatumia na familia yake. Leo tumefika pahala kwamba mtu anakula mshahara wa haramu, anajua mimi nimepata ubunge, nimepata uwakilishi huu kwa njia haramu. Anakula hata mshipa haumpigi. Mtoto wa Kiislamu unamkuta msikitini, na mshahara huu wa uovu wa haramu anataka atoe pia msikitini kununuliwe busati. Tumefika hapo, ndo tulipofika. Hatuwezi kuendelea kuwepo hapo, lazima tufike pahala haya yabadilike, na hayabadiliki. Tumeona wenzetu kama hataki yabadilike kwa amani, yatabadilika kwa wanavyotaka. Lazima tufike, sisi wote tuna dhamana, lazima tufike pahala tuambizane. Nasema haya kwa sababu najua, ninafahamu kinachoandaliwa na juhudi nyingine zitachukuliwa. Moja, sisi wa mikoa hii ni lazima tuthamini, na mimi nawashukuru sana kwamba mmeanza kwa uchaguzi huu kuwapelekea salamu, kuwapelekea salamu kama alivyosema Bimani hapa kwamba imechukuliwa juhudi kubwa kuigawanya kusini na kaskazini Pemba. Haikuwa kwa bahati mbaya, wenyewe wanaamini huku kusini ndio wana nafasi. Uchaguzi huu umewaambia kwa kinywa kipana kwamba hii kusini ni Zanzibar na kusini inafahamu safari tunayoitaka kuliko wanavyofahamu watu wengine. Haya maigizo mnaofanya haya, nendeni, labda mtapewa zawadi ya kuigiza. Lakini kusini mmesema kwa kinywa kipana. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwamba nyinyi mmeanza kutuma salamu, lakini mmetuma salamu nyingine kubwa. Wao tamaa yao kwamba kusini ndio watapata kiti. Mimi nakumbuka nilikuwa serikalini, alikwenda kudanganywa hivi hivi Dr. Salmin Amour kwamba tunakwenda kuchukua viti vitano Pemba, 95. Fikiria siasa zilivyokuwa. Birufea, Mwenyezi Mungu Abraham akaenda akamwambia, kwa Pemba ninayojua mie, mheshimiwa, huna kiti wala mguu wa kiti. Hayo ni maneno kaniambia mwenyewe Dr. Salmin kwamba mimi nampenda Birufea, ni mtu mkweli.
Maana nilipodanganywa kwamba tuna viti vitano Pemba, je, alikuja hapa tena akanambia kwa Kipemba, Mheshimiwa, Pemba huna kiti wala mguu wa kiti. Kwa hivyo na nyinyi leo mmewaambia kwamba Pemba kwa Pemba hii, maana umefanya nini? Umefanya ihsani gani? Umefanya jambo gani watu wakupe huo mguu wa kiti? Aje aseme mtu mimi nimefanya kitu fulani. Sisi tunajua ni ghilba, ni udanganyifu, lakini huu mwisho wake umeshafika. Nimalizie kwa kuwakumbusha. Niwamalizie kwa kuwakumbusha kwamba jamani, tumechaguliwa, tumepewa heshima hii. Naomba kwanza tuitendee haki. Hii ni ahadi, hii ni miadi. Kwa hivyo la kwanza niseme kama viongozi sote humu, sote kama viongozi tujue kwamba tumepewa dhamana kubwa, tumeaminiwa. Twende tukafanye kazi. Kama mtu kakupanga, kama mtu umeshawishiwa uje ugombee, kwa sababu kuna mtu anapanga safu. Kama kuna mtu anataka jimbo au anataka kiti, tukuambizane, tuambiwe, tuambizane mapema, umekosea sana. Siamini kama kuna mtu wa namna hiyo, lakini kama yupo, mimi siamini kama tunamtanabahisha kwamba wewe hukuja hapa kwa ajili ya mtu. Sisi leo tupo zaidi ya 1000 hapa. Hivyo viti vingapi? Hatuwezi kukubali watu wazima wenye dhima na dhamana kubwa kama hii tulioaminiwa na watu ambao wako kwenye makaburi, tumeaminiwa na watu walioko nje, tunaaminiwa na dhima juu ya watoto wadogo waliozaliwa na waliokuwa bado watakuja, halafu tukageuzwa kitu kituko cha namna hiyo. Ndugu zangu, wenzangu, kama kuna mtu wa namna hiyo, naomba hii leo iwe ni siku yake ya kutanabahi. Lakini tunasema wazi, kama kuna mtu hili maneno haya hatomwingia akasema kwamba bwana mimi kama safari yenyewe ni hivi, basi mimi itanishinda, atuambie tu, na kumbeba tutambeba, tutamtoa nje. Na alokuwa anataka apigwe chuchuli, niliwaambia kule Unguja, wengi hawafahamu chuchuli, lakini niliwaambia na chuchuli tutampiga. Hata Sheikh Saleh kwa mie basi kiasi changu kumpiga chuchuli nikamtoa nje. Lakini mwingine basi alokuwa mwenyewe tu anasema na miguu yangu, mlango huu umeachwa wazi makusudi. Lazima haya tuambizane ndugu zangu. Uongozi hauna muhali, uongozi hauna. Mtapita huko mtaambiwa mimi mgombea wa fulani, mimi mgombea wa fulani. Mimi naomba niseme hapa wazi, sijawahi kuwa na mgombea, sitokuwa na mgombea. Mimi ugombea wangu, mgombea wangu na wangu ni mtu ambaye yuko tayari kwenda safari yetu. Na naomba nyote viongozi, kila mmoja wenu tuwe na dhamira hiyo. Hatuwezi kuendesha shughuli za watu kwa namna hiyo. Tunawasema wengine, sisi tusemwe vipi?
Kwa hivyo la kwanza ni ukweli katika uongozi. Katika hili jamani, huwezi kwamba unasimamia jambo la haki, huwezi kuwa unasimamia jambo la watu ukawa na sura mbili. Haikubaliki. Mwenyezi Mungu hiyo haikubali. Ndio maana akashusha sura nzima kusema ubaya wa watu kuwa na sura mbili katika jambo la haki. Maana hawa mwenye sura mbili mbaya zaidi, kwa sababu wewe utampima kwa kivazi chake. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwamba wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yakulu tasma'u liqawli kaannahum khushubun musannad yahsabuna kulla shay'in kulla sayhatun alayhi humul aduwwun fahadharu qatalahumullahu anna yufakun. Kasema ubaya watu hawa kwamba ukimpima kwa kivazi, utapenda bwana. Leo sijui katoa wapi maneno ya siku hizi, pamba ile sijui kaitoa wapi. Akizungumza utalala tu. Lakini Mwenyezi Mungu anasemaje? Kaannahum khushubun musannad, ni kama gogo lililoegemezwa. Sasa litafsiriwe gogo lililoegemezwa, maskini ya Mungu akilishika yule mtoto yule litamwangukia limtoe roho.